Ya kwa mara nyingine tena leo tutazungumzia Big Picture Perspective. Karibu sana kwenye channel yangu. Leo tunaenda deep kwenye kitu kinaitwa Big Picture Perspective. Kama wewe ni trader au investor, hii perspective ndiyo foundation ya kuelewa mwelekeo wa soko kabla hujaingia kwenye technical. Leo tutagusa macro market analysis, interest rate analysis, intermarket analysis na pia season influence. So, kaa ready, chukua notebook, let's dive in. Vitu ambavyo watu wengi ambao ni matrader vinawachanganya pale wanapoangalia soko ni namna kuiangalia soko kwa picha ambayo ni kubwa, kwa mtazamo mkubwa. Watu wengi wanaangalia soko kwa mtazamo mdogo, lakini big picture perspective itakuja kutuelekeza vitu ambavyo ni muhimu kuviangalia kama interest rate analysis, kama intermarket na vinginevyo. Kwa hiyo twende tuviangalie ni namna gani tunaweza tuka solve hii tatizo. Macro market analysis. Kwanza kabisa macro market analysis, hapa tunaangalia uchumi kiujumla una expand au unapungua. Kwa kuna two key parts ambao ni inflation pamoja na deflation. Yeah, kwenye A twende na inflation. Inflation ni pale bei zinapanda kwa general level. Ukiangalia kama US CPI report inaongezeka, ina maana purchasing power inapungua na central bank lazima ichukue hatua, mostly ku raise interest rate, ambayo high inflation mara nyingi inaleta high rates. Hii ina affect forex, stock na commodity tofauti. Yeah. Kwa hiyo ni moja kati ya key tools ya kuangalia sasa kwa wale ambao sisi tuna trade, ni muhimu kujua vitu kama hivi, na pia inasaidia kuangalia kwa sababu kama ina effect inasaidia kujua namna gani tunaweza tuka trade. Example, mfano ukiwa kama trader wa gold, unajua gold hupanda kama hedge dhidi ya high inflation. So ukiona inflation report zinapanda, unajua kabisa kuna possibility ya gold kuperform vizuri. Ni mfano mmoja mzuri kabisa ambao kama wewe ni trader, mfano kama una trade gold, huu ni mfano tu nimetoa gold, lakini kama una trade gold, yeah, unaweza kutumia big picture perspective kujua ni namna gani soko linaelekea. B, deflation. Deflation hii ni moja ya tools. Deflation ni opposite, bei hapa zinakuwa zinashuka. Economy inakuwa slow down na central bank mara nyingi hushusha rates zao ili kuchochea spending na investment. Yeah, kwa trader hii inamaanisha cheap money good kwa stock, bad kwa currency kama USD, rate zinakuwa zinashuka. Yeah. Kwa hiyo moja ya vitu muhimu kuviangalia kwenye big picture ni deflation. Ni hivi, macro market inakupa direction ya big move. Yeah. Je, ni bullish au bearish kwa asset classes fulani? Usipuuze hizi ripoti mzee, ni bonge la deal. Kwa hiyo kuangalia picha kubwa ya soko inakurahisishia wewe kwenye low time frame kupata maamuzi yaliyokuwa sahihi. Tuje tucheki interest rate analysis. Interest rate analysis hii ni part ya pili, ni interest rate ambayo ina drive force ya money flow kwenye market. Kwa hiyo tutakuja pia kuicheki kwa upana zaidi hii interest rate, pia tuweze kuijua, ni moja kati ya perspective kubwa kama wewe ni trader. Inasaidia pia kwenye maamuzi kwa sisi ambao tunatumia low time frame kuingia kwenye soko. Kwa kuna high rate, high interest rate usual attract investors, strong currency, capital inflow. Mfano kama Federal Reserve wanaweka high rate, basi sijua kabisa USD mara nyingi inakuwa inapanda. Sasa tunapokuja kuangalia interest rate lazima tujue high rates. Hapo nimetoa mfano wa Federal Reserve Bank wakifanya rate yao iwe juu, basi jua na currency yao kama dola inakuwa juu. Kwa hiyo kama dola ikiwa juu, tunajua kabisa kwenye trading ni kitu gani tutafanya. Hii nitaenda kuizungumzia baadaye kidogo, tutaelewa kitu gani ambacho nilikuwa namaanisha. Low rate, hii ni cheap money. Kwa hiyo investors wana invest kwenye risky assets kama stock au emerging marketing. So low rate mara nyingi ni bullish kwa stock, bearish kwa currency. Kwa hiyo hii pia inaweza kukusaidia kufahamu kitu gani kinaweza kutokea baada ya kuona kwamba huku tuna tu kwenye rate tuna low rate. Ni vitu fulani rahisi, lakini vinahitaji kufanya mazoezi na kuvifuatilia kwa undani kidogo. Lakini mimi ninachokupa hapa ni kwenda kuangalia na kujua nini kinaendelea kwenye big picture perspective kwa wale ambao ni matrader. Kuna kitu kingine ni unexpected change. Hii ni kitu cha umuhimu zaidi. Ni unexpected change. Soko huwa lime price in expectation, so surprise rate inakuwa ina hike au kucut inaweza kusababisha big move. Ndio maana kwenye zile FOMC meeting kunakuwa na movement fulani ambazo ni za kusurprise, ni kwa sababu ya unexpected change kwenye interest rate. Na ni muhimu pia kufahamu kama wakisurprise ku hike rate au ku cut rate, ndo tunaona kule kwenye zile sometime kwenye market kunakuwa na move kubwa. Mfano ukiwa forex trader, surprises kama ECB ku raise rate ghafla zina pump euro USD. Nimetolea mfano wa euro USD kwa sababu unaweza ukaona ikitokea ile ECB wakiraise rate ghafla zina pump euro instantly, unaona euro inakuwa na zile spike kubwa kubwa. Kitu kingine ni intermarket analysis. Intermarket analysis hapa unaangalia uhusiano wa masoko tofauti. Kwa key tools hapa ni dollar index, US dollar index. Hii ndio itakuwa key tools kwenye intermarket analysis. Tutaizungumzia kwa undani kidogo intermarket analysis, pia nitatoa na mfano, lakini lazima tuangalie namna inavyotumika. Dollar index, USDX ni dollar index, inaonyesha nguvu ya dola against basket ya currency kama euro, JPY, GBP. Ukiwa trader, dollar index ni compass ambayo inakudirect we. Kama dollar index inapanda, commodities kama gold mara nyingi zinakuwa zinashuka. Oil pia ina inverse relationship na dola mara nyingi sana. Kwa hiyo unapoona dola inapanda, kumbuka kabisa commodities zote unazozijua wewe kama gold na nyinginezo zinakuwa zinashuka. Kwa hiyo dola inakuwa ni compass ya kutuonyesha kitu gani kinaendelea kwenye pair kama euro, JPY, GBP zikiwa in pair. Yeah. Mfano kama dollar index iko bullish na unaona gold iko kwenye resistance zone, hii inakupa confidence kwamba maybe gold inaweza kudrop. Kwa hiyo hii ndo namna ambavyo sometime napenda kuwaelekezaga watu, unapoiona dola inafanya action fulani, nenda kwenye pair yako, unaweza ukapata kitu. Sasa hii unaangalia soko kwa ukubwa zaidi. Then ukienda kwenye low time frame unakuwa unatafuta zile entry zako kwa confidence sana, yeah, bila kuwa na kona kona. Mfano mzuri wa intermarket analysis, hapa tuna chati mbili, tuna gold then tuna dollar index ambao ndo US dollar. Ukiangalia haziendi sawa hizi. Ukiangalia movement ya gold ni rangi ya blue. Ukiangalia movement ya gold ikiwa inapanda, ukiangalia pia hii nyeusi ni dola. Ukiangalia dola ilikuwa inashuka.
Kwa hiyo dola inapofanya movement ya kushuka, gold inapanda. Pale movement ya dola inapopanda na movement ya gold inakuwa inashuka. Kwa hiyo hii ndo intermarket analysis. Unakwenda kuiangalia dola then unapata picha pale kwenye gold naweza nikapata movement. Kwa hiyo unapoiona gold iko kwenye nani, dola ipo kwenye support, basi jua gold lazima itakuwa kwenye resistance. Kwa hiyo unapoona movement ya dola kama inakwenda kuwa bullish, jua kabisa kwenye gold tunaweza tukapata movement ya kushuka. Huu ni mfano mzuri ambao ukiangalia kwa picha kubwa kama ninavyozungumza, big picture perspective, unaweza ukaona namna gani hizi analysis ukizifanya kwa ukubwa unaweza ukapata movement nzuri pale unapotaka kuingia. So cross asset check, angalia pia bondi, stock na commodity, they are all connected yani. Yani kama bond yield zinapanda, ina maana rates ziko high, so stock zinaweza kupungua. Kwa hiyo ni kama vile tunataka kujua ni namna gani. Unajua kuna namna ambavyo watu wanashindwa kuelewa. Hivi vitu ni vitu ambavyo vinafanya sometime ile currency ile pair unayoenda kuitrade, yani upate ile confidence at least hata 80%. Umeona? Kwa hiyo intermarket analysis, nadhani unakwenda unafanya mazoezi we mwenyewe kuangalia bondi, kuangalia stock, kuangalia commodity, kuangalia gold ni namna gani zinavyokuwa zinatupa picha ya kuangalia soko kwa ukubwa. Kitu kingine tunacho hapa ni season influence. Final, hii ni ya mwisho kwenye big picture perspective. Seasonal influence, market pia huwa na patterns za jamani za msimu. Hii inaitwa seasonality. Kwa hiyo kama ni kitu kigeni kwako, kaa vizuri unisikilize na hiki kipande kwa sababu kina umuhimu sana. Market pia huwa ina pattern za msimu, kama unavyosikia winter, kipindi cha jua kali, kipindi cha baridi, yeah. Na pia kwenye price tuna hizo nyakati tofauti tofauti. Kwa hiyo tuna kipindi cha ambacho ni bullish seasonal tendency. Hiki ni kipindi ambacho price inakuwa inapanda. Kuna miezi au period ambazo market fulani zina perform vizuri. Mfano November mpaka April ni bullish kwa stock kwenye historical average. Kwa hiyo pia na hii kitu nitaenda kuonyesha mfano kwa sisi ambao tuna trade currencies, namna ya kuzispot hizi season tendency. Ni simple sana na ni rahisi, kwa sababu hizi pattern always zinajirudia miaka na miaka, miezi kwa miezi. Kwa hiyo nitakwenda kuziangalia vizuri kabisa na kujua ni namna gani ambavyo. Sasa huu ni mfano wa bullish seasonal tendency, kuanzia November mpaka April kwa hizi stock kwenye historic average zinakuwa zina move vizuri, maana yake zinakuwa zinapanda. Umeona? Sasa kwa haraka haraka hii inakuashiria kwamba unaweza ukapata picha nzuri kwenye low time frame. Then tuna bearish seasonal tendency. Pia kuna period ambazo masoko hushuka natural tu, mfano sell in May and go away. Pia commodities kama oil mara nyingi hurally wakati wa summer driving season. Hurally manake zinakuwa zinapanda kipindi kile cha jua kali, summer. Kwa hiyo kuna bullish na bearish seasonal tendencies ambazo hapa tumetumia kwenye commodities, lakini pia hata kwenye currency pia tunazitumia vizuri sana, na mi ni mdau pia wa kutumia hizi seasonal tendencies kwa sababu zinanipa confidence pale ninapotaka kufanya maamuzi ya kuingia kwenye soko. Ni rahisi na hazina ugumu sana, ila pia zinahitaji kuzifuatilia na kujua namna gani utazitumia. Kuna mfano hapa nitakuonyesha. Yeah, ukiangalia contract ya May kwa Euro seasonal tendency, unaona kabisa May price ili drop. Then ukija kuangalia June price ilipanda. Kwa hizi ni seasonal tendency. Then kitu ambacho cha kufanya ni kwamba unapoona mfano kama contract ya May euro iliteremka. Kwa hiyo unapoenda kwenye trading yako, kwa sababu hapo umeangalia soko kwa picha kubwa. Kwa hiyo unapoenda kwenye low time frame, kwenye Pair yako husika ambayo ina euro ndani yake, unajua kabisa May tuna contract ya kusell, kwa hiyo inakupa picha nzuri. Yeah, hizi tendencies jamani sio guarantee, lakini probability zinakusaidia ku align mindset yako na cycle za historical behavior. Kwa hiyo usiziwekee kwamba 100% zinaweza zikakupa majibu yaliokuwa sahihi. Ni part ya analysis kwenye big picture perspective. Yeah. Traders wengi wanazitumia jamani, sio kwamba labda ni kitu ambacho ni kigeni. Kama wewe ni trader, basi jua kabisa na hiki pia lazima ukifanye. So ukiunganisha hizi zote, macro rate, intermarket na seasonal, unakuwa na big picture framework. Hii ndio unaweka kama foundation kabla hujapiga entry zako za technical kwenye 4 hour mfano, 15 minutes au 5 minutes. Remember, big player wanacheza fundamental literacy, trader wengi wanabaki kwa technical pekee. Ukiweka hivi pamoja uko step ahead. Kwa hiyo ni vitu fulani muhimu vya kuvizingatia kama we ni trader. Yeah, mimi nawashauri nilivyoviorodhesha hapa na kuvifundisha, japo inawezekana kwa ufupi, nadhani nitakuwa nimeeleweka. Ni vitu muhimu hizi, ni sehemu ambazo wale matrader wanajiamini kule kwenye low time frame kupitia hizi big picture perspective. Kama umejifunza kitu leo, make sure una subscribe, una like video hii na share kwa trader yoyote ambaye kuna vitu vinamsumbua. Yeah, it's me, Awadh Chilunda. Asanteni sana, karibu. Next video na nitaitoa next weekend, kwa hiyo kaa mkao wa kula upate madini. Hii ni ICT concept. Asante sana.